Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nifanyeje kuepuka vishawishi vya kimapenzi kutoka kwa watu wengine, hasa wakubwa? Vijana wengi wanajikuta wanatumbukia katika matatizo mazito kama kupata mimba mapema, utoaji wa mimba, magonjwa ya zinaa pamoja na ukimwi, kwa sababu wanapokea zawadi bila kujiuliza lengo la zawadi hizo. Wanaume wengi wanatumia fedha kuwadaa wasichana na wasichana wengi wamezoea kupata fedha hizo kukidhi mahitaji yao ya maisha. Wanawake pia siku hizi hujaribu kuwadaa wavulana kwa kuwapa zawadi ili wakidhi haja zao. Hivyo basi ni muhimu kwa wasichana na wavulana wote kwa pamoja kuwa waangalifu sana na zawadi zinazotolewa. Ni vyema wakati wote ujiulize, nini lengo la zawadi hiyo? Fikiria kuhusu faida na hasara ya kuja kila unapokutana na vishawishi mbalimbali. Ukikumbuka madhara ambayo unaweza kuyapata, itakupa nguvu na msimamo wa kusema hapana na kujiepusha na vishawishi hivyo. Kumbuka, maisha ni yako mwenyewe. Yawezekana hizo zawadi zikakusaidia siku mbili tatu hizi, lakini mwisho wa siku ikawa majuto kwako. Kwa nini kijana uitwe kibenteni? Mtoto wa kike pia uitwe majina mabaya ambayo hayafai, kisa umekuwa mwepesi kuchukuliwa hapa kupelekwa pale. Sema hapana leo ili maisha yako yaende poa. Kikubwa inabidi ufokasi katika kile ambacho una msingi nacho katika planning ya maisha yako. Kama unasoma, soma kwa bidii, na kama unafanya shughuli zingine, fanya hizo kazi kwa bidii. Mapenzi kwani yapo tu na hajaiisha. Bibi zako aliyakuta, wazazi wako aliyakuta, wewe mwenyewe umeyakuta na utayaacha pia. Ya kupasa kuwa makini kwa hilo. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.